Akikabidhi vifaa hivyo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2 baada ya kufanya zoezi la kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya Kidongo Chekundu, Kamishna wa Idara ya Uhamiaji Kanda Zanzibar Bwana Johari Masudi Sururu amesema ugonjwa wa akili umekuwa hautabiriki, hivyo ametaka jamii kuwa na moyo wa huruma kwa kuelekeza misaada yao kusaidia watu wa aina hiyo. Hata hivyo, kamishna wa idara ya uhamiaji amewasisitiza vijana kujiepusha na vitendo vya utumiaji wa dawa za kulevya ambavyo ndio chanzo cha kuongezeka kwa ugonjwa wa akili nchini.
Ombea dua kwanza Mwenyezi Mungu wawafu wapone, warudi katika afya zao, na vile vile watu tujiepushe na yale mambo ambayo yanatupelekea kupata maradhi mbalimbali, hasa kama hayo utumiaji wa madawa kulevya. Nafikiri ndio tatizo kubwa sana, matatizo pengine kutokuelewana katika majumba yetu ambayo yanaleta fadhaa, wakati mwingine stress hizi mpaka mtu zinampelekea kupata magonjwa kama haya na mambo mengine chungu zima. Tujiepushe.
Katibu hospitali hiyo Bibi Bai Ibrahim Hamisi amesema hivi sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la ugonjwa wa akili kwa upande wa kina mama kutokana na sababu tofauti zikiwemo kudhalilishwa na waume zao wakati wanapokuwa wajawazito, hali inayopelekea kuongezeka kwa maradhi hayo katika jamii. Kutokana na ongezeko hilo la ugonjwa, Bibi Bai Ibrahim amesema hospitali hiyo inakabiliwa na upungufu mkubwa wa madawa kwa wagonjwa, hivyo ameziomba taasisi zenye uwezo kusaidia jamii.
Ukipata ma stress kule, sasa zile stress ndio zinopelekea matatizo ya akili, sio kwa kina mama tu, mpaka kwa kile kizazi ambacho wanacho kizaa. Wengi tena wengi wengi sana, kwa sababu sasa hivi tunaweza tukalaza wagonjwa kwa siku wanafika hata walokuja kwanza kupata huduma kwa siku wanaweza kufika hata wagonjwa 20 kwa matatizo ya akili.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.